School, although sasa kwa hilo village kulipa Lenana school haikuwa rahisi. Sasa ikabidi tufanye harambee, nikaenda inaitwa provincial school pale Kapngetuny.
Hauku manage kwenda Lenana licha ya kukuwa ulikuwa umeitwa pale na hakukuwa na sponsorship,
Sikumanage kwenda Lenana juu ya fees. By then hakuwa na sponsorship, hakukuwa na bursary, ilikuwa tu ni mambo ya harambee. Yeah.
wakakupeleka provisional school.
Tukaenda provisional na tunashukuru at least wazazi walikuwa wanajitahidi kwenda tu shule ilikuwa ya maana. Kidogo kidogo nikatoka Kapngetuny juu ya fees, nikaenda nikamalizia day school inaitwa Kiboro.
Ukatoka hiyo Kamentuk ukakuja sasa Kibor, hapo ndio ulimalizia. Wakati huu manake wewe you are a bright student na unaona mambo hayaingiani mpaka unatoka boarding school unarejea.
Okay, nilikuwa nakuambia tukiwa primary tulikuwa tu tuna exist, hatukuwa mambo mingi. Vile tulienda secondary tukaanza kuwa focused. So mi nilikuwa napenda mambo ya inaitwa hii mambo ya kompyuta inaitwaje Kiswahili?
Ulikuwa unapenda mambo ya tarakilishi ama kompyuta ya IT ndio kitu ambacho ulikuwa unapenda.
So hiyo ndio nilikuwa nimeweka maanani.
Nini kipi kilikuwa kinakuvutia kwa IT?
Nilikuwa nataka kuona jinsi hiyo maajabu inaendelea pale. Na unaona ilikuwa maajabu so sasa ikifika pale secondary ndio nilikuwa natia bidii sana.
Maanake wakati huo ni maajabu.
Nilikuwa natia bidii, nakumbuka vile tulitoka Kapngetuny tukakuja Kiboro, nikaona ili wazazi wa struggle sana kwa mambo ya kulipa fees. Kasema wacha turuke class form 3 tuende form 4 tumalizane na. So form 3 nilikuwa nimeruka, but siku ya kuregister exams wakasema ile cheti cha class 8 haikuwa inaambatana.
Na miaka yenye ulikuwa tena form 3
So wakanirudisha class to form 3, lakini nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa nimejipanga, nakumbuka by the time nikiruka nilikuwa nimemaliza on my own.
ulikuwa unajua utapita
Because enzi hizo vitu mingi ulikuwa unajisomea. So nilikuwa nimemaliza syllabus on my own, so nikarudi, lakini sikufa moyo. Nikaongea na headmaster akakubali, si lazima nilipe fees yote, bora tu tupate ile ya kulipia exams ya KCSE, then zile zingine naweza maliza
ukishamaliza shule.
nikishamaliza. And tukakuja nikafanya form 4 in 1990, 1996. 1996 nikafanya form 4 and the results I got, ilikuwa results mzuri. Nilikuwa the best boy in Uasin Gishu by then district.
The best overall.
Yeah, the best overall. And given that from a day school, I think that ilikuwa a feat that I'm proud of it until today. Yeah. So hapo sasa ikakuwa ile grade nimepata, you could go to, ungeenda course yoyote ambayo unataka. Nakumbuka wazazi na wale opinion leaders pale nyumbani walikuwa wanasema niende nisomee udaktari. Najua pale walikuwa wanaona kusomea udaktari kuna ile sifa, I don't know, kuna ile sifa
Maanake wakati huo kazi ilikuwa ualimu, daktari.
yeah. Lakini kuna vile watu wazee walikuwa wanaona daktari ni kosi ya maana sana kuliko kosi zingine.